Usikaribiane na watu wako,
Nganzao ujibirilie hakuurawe rahaina mrundawe atike karibu na Muislamu.
kwa sababu Waislamu wakishikana nao watawapatia Uislamu.
Tunaambiwa amejazwa na nini?
Na Roho.
Roho Mtakatifu anaweza kusema uongo?
Hapana.
Kwa hivyo ukiongozwa na Roho Mtakatifu unasema iliyo ya kweli, sawa?
Sawa.
Endelea na andiko.
Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu.
Ehe. Ehe. Kwanza akiwa amejaa Roho Mtakatifu aliona utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Endelea na andiko.
Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Endelea na andiko.
Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu. Kuna Yesu.
Kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu si Mungu. Sio mwingine.
Usiku Mungu akawa anasema na mimi na akaniambia ya kwamba katika hii kanisa kuna mtu lazima ainuliwe. Akaniambia ya kwamba katika hii kanisa kuna mtu anaenda kutajirika. Akaniambia ya kwamba katika hii kanisa kuna mtu atakuwa milionea. Sema milionea. Watu wanasema milionea. Lakini akaweka sheria moja. Akaniambia kama yeye alivyopanda mbegu ya Yesu duniani, na wewe lazima upande mbegu katika nyumba ya Mungu. Utapanda mbegu ili uwe milionea. Sema mbegu.
Soma andiko msomaji.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu,
Ngoja kidogo. Wakati huo nikiwa pasta naamini kwamba mimi ndio nimefuata Ibrahimu kama baba wa imani. Lakini hakuna andiko hata moja katika Biblia inasema kwamba Ibrahimu ni baba ya imani ya Ukristo, bali Qur'ani inasema hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Kwa hivyo nikatambua Qur'ani yatambua imani aliyokuwa nayo Ibrahimu ni Uislamu. Endelea na andiko.
yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni,
Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
tangu toka vitabu vya zamani Mwenyezi Mungu aliwaiteni Waislamu. Nikatambua kumbe mtu akiwa Muislamu ni jina alilopewa na Mungu. Hakuitwa na mwanadamu, hakuitwa na Mwarabu, hakuitwa na yeyote, bali ni Mwenyezi Mungu ndiye aliwapatia Waislamu hiyo jina. Na ndio maana nikasema hata mimi nataka nijivunie katika jina Mwenyezi Mungu amewapatia watu, yani nami niwe Muislamu. Malizia andiko.
Na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo,
Na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo,
ili awe mtume shahidi juu yenu,
ili Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe shahidi juu yetu
na ninyi muwe mashahidi juu ya watu wote.
na sisi tuwe mashahidi juu ya watu wote.
Basi
Na ndio maana tumetoka Kenya, wengine wametoka Tanzania, wengine wakina Kesedewa kwa hapa kila siku, ili tuwe mashahidi juu ya watu wote. Waislamu, takbiri!